Waga tunaimba pambio yetu ya Paulo na Sila hiyo. Nadhani kila mtu anaifahamu, si ndio? Wangapi tunaijua? Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza.
Tafuta watakaomwabudu katika roho na kweli. Watu watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli ni wale wenye ufahamu wa kwamba Mungu ni nani kwenye maisha yao. Mimi ninamjua Mungu kama msaada na kimbilio. Mimi ninamjua Mungu kama ngao na ngome. Mimi ninamjua Mungu kama mwalimu na kiongozi. Mimi ninamjua Mungu kama covering. Namjua Mungu kama mlinzi asiyesinzia, asiyelala, anajishughulisha na mambo yangu. Hata pale ambapo ninajisahau kama mimi ni mtoto wake, bado kila siku ananikimbilia na ananifunika. Hebu mnyoshee Yesu mikono juu kama ishara ya kumwabudu na kumwelewa yeye ni nani kwenye maisha yangu. We bless you, Lord. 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 Aketa ya mahande, librakatosha yande, lebrakatosha yande. Mungu, tumekujua na tumekuona.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, umetushangaza. Hata kuna vitu vingine ambavyo Bwana tuliona kabisa haviwezekani kwa akili zetu, lakini uliponyosha mkono wako wa rehema viliwezekana.
Baba, fumba tu macho yako mwabudu Mungu.
Kuna wengine Bwana umetusaidia, umetutoa chini na kutuketisha mahali pa juu.
Yes, Lord.
Baba, tumekuja kushukuru,
Fumba macho yako tu mwabudu Bwana. Yes, Lord.
tumekuja kukupatia sauti za shukrani.
Yes, Lord. Yes.
We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord.
Pokea utukufu wako Bwana.
We bless you. We bless you.
Kutokea kwenye madhabahu ya Sayuni, pokea utukufu.
Tukubariki Bwana.
Kwenye hili lango la kusifu na kuabudu, pokea utukufu na heshima.
Tukubariki Bwana.
Tunakuabudu peke yako.
Tukubariki Bwana.
Shetekeria manta kaya manta.
Tukubariki Bwana.
Repo sheke kaya manta kaya.
Tukubariki Bwana.
Usishangae, fumba tu macho yako mwabudu Bwana.
Tukubariki Bwana.
Pokea utukufu na heshima. Yes, Lord. Baba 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 shaka bakaya manta. Karaba handere. Peke yako, peke yako. Peke yako, peke yako. Yes, Lord. Peke yako, mfalme wa wafalme. Mfalme wa utukufu, utukuzwe peke yako. We give you honor. We give you honor. We glorify you, Lord. We worship you under the splendor of your majesty. Katika uzuri wa utakatifu wako. Under the splendor of your majesty. Misingi ya mahali hapa itikisike. Shetetekeria. Harepokosheteria manda. Watoto wako tuko hapa, tumeleta mioyo yetu. Tumeleta mioyo yetu. Shata bahante kesheteketeria. Fumbua tu kinywa chako mwabudu Bwana, usishangae. Repo haruse keta ya manta kaya manda. Muinulie tu Mungu dhabihu za sifa, peke yake anastahili. Shata pakaya rapokoshekete harapakazeketeberia manda rapokosheketeberiama. Utukuzwe peke yako, mfalme wa utukufu, mfalme wa wafalme, mfalme wa utukufu. Karabababa shatabakaya. Peke yako, peke yako, peke yako mfalme, peke yako. Shatabakosekete karababakosekete rapokoshakatamahante. Ruhusu tu moyo wako mwabudu Bwana. Ruhusu tu moyo wako mwabudu Bwana. Yes, Lord. Ashatabakoria Yes. Shadabakaya. Yes, Lord. Yes, Lord.
Uabudiwe katika uzuri wa utakatifu wako. Shatosketeveria manta kaya. Arabashatabakoria manta.
Akamwita Gideoni, akamwambia Gideoni, Bwana yu nawe, e shujaa, acha kuogopa ogopa.
Rekatabakoria manda. Rapashakataya manto. Retoria mande keria manda. Rapashakataya manda. Shatosketeveria. Rekotabahanta. Repashakataya mande. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, magereza ya uchumi yanafunguliwa. Sharabakoria shandelebo ketaba
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Shatabakaya. Is the highest praise. Is the highest praise. The highest praise. Hallelujah. Sharabahareketebeberia. Ratapakoria. Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi, tunasema ni haleluya.
Akamwambia Mariamu, uwezo wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako kama kivuli.
Shatapakoria.
Kwa hiyo usiogope, kwa hiyo usiogope, usiogope.
Aratapakoria mantaka. Shatapakoria. Jiachilie tu, hizo nguvu zinapita, hizo nguvu zinapita, jiachilie tu, jiachilie tu.
Kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakusaidia, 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 nitasimama upande wako 100%.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini mimi nitakuwa upande wako mwanangu.
Yes, Lord.
Don't you be afraid. Don't be afraid.
Yes, Lord. Yes.
Usiogope.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Endelea kumkazia Yesu sauti yako na kumwabudu. Asayanteko shadabako rekatayandoko segedia. Mungu yule yule aliyemtokea Gideon akamwambia Bwana yu nawe, e shujaa. Huyo huyo ndio yuko mahali hapa, anakuambia wewe dada, anakuambia wewe mama, anakuambia wewe baba, anakuambia wewe kijana, Bwana yu nawe, e shujaa, kuelekea kwenye ile kazi unayoitaka, kuelekea kwenye ile huduma, kuelekea kwenye ile biashara, kuelekea kwenye maisha yako ya kiroho ya kila siku.
Yes, Lord.
Bwana yu nawe. Uwepo wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako kama kivuli. Kwa hiyo usiogope.
Yes.
Ayana na na na. Ayana na.
Ah,
Ayana. Ayana na. Ayana na. Ekete dadabano shaba. Rado sayabako yaba. Raya wako sianteleba. Sada bako sekitayande. Kwa kuwa kunizuilia Isaka, kwa kuwa kunizuilia Isaka mwanangu, Sayano, nitakuangalia, nitakuzidisha, nitakuzidisha.
Yes. Karadabashata badadiama. Karatapakosketeve. Rikotepekeria manta. Nitakuzidisha. Uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Shatosteteveri. Haradabakostetava. Haufanyi tu ibada kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya watoto wako. Alimwambia Ibrahim ya kwamba uzao wako utamiliki malango ya adui. Uzao wako utamiliki malango ya adui. Watoto wako hawataathiriwa na tabia mbaya za mitaani, ila wao wataathiri watoto wengine. Wao ni watoto wema, wao ni watoto wenye hatima njema. Nenda tu uabudu tu Mungu aliye chanzo cha uhai wako.
Mume wangu atakutumikia wewe Bwana.
Shatapakosketeveriama.
Rabadasaya rekotokobokosaya.
Yesu aliye chanzo cha uhai wako.
Uzao wangu, familia yangu, rekotoya, uweza tutaingia kwa patakatifu pa patakatifu.
Mwambie tu Bwana, ninakuabudu. Mwambie tu Bwana, ninakuabudu. Yeye Simama anapigana vita zako.
Saidia. Arata ya makosa.
Alisema Daudi ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Usiogope hiyo vita iliyo mbele yako. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mwofu nani? Watenda mabaya japo nikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka, na jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Ila neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Anasema mradi atanisitiri bandani mwake siku za mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, nami nitamuhimidi Bwana. Muhimidi tu Bwana anayepigana vita zako, vita zako huko kazini, vita juu ya watoto wako, vita juu ya upande wa wazazi wako, vita inayotokea juu ya wakwe zako. Anapigana unapomhimidi Bwana, unapomwambia wastahili wewe Bwana, anasimama apigane vita upande wako, anasimama apigane vita juu ya ushirika wa Sayuni. Shakapakoria rekoshando ropokoria roposeketayamando. Kusifu kunahitaji maombi ndani yake, na huu ni muda wa kuomba. Omba tu juu ya familia yako, juu ya ushirika wa Sayuni, namna unavyouona miaka 5, miaka 4 mbele, miaka 10 mbele. Tabiri ya kwamba hapatatokea watu watakaoharibu ushirika huu, hapatatokea watu watakaoharibu ushirika huu. Uamsho uliouachilia juu ya ushirika huu, watu wengine watatoka kila mahali kuja kujifunza mahali hapa. Tabiri tu, tabiri. Kwenye uwepo wa Mungu ndipo tunapotabiri. Unapoingia patakatifu patakatifu ndipo unapotabiri. Shatakaya manto repakoria rando ropo shando ropo rekapasheke rapakoria. Anapigana vita juu ya uchumi wako, juu ya uchumi wako. Hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa. Ukiamua kunyamaza ni wewe, vifungo vimelegezwa. Ukiamua kunyamaza ni wewe, ukiamua kutoka ni wewe, vifungo vimelegezwa. Ukiamua kuendelea kubaki jinsi ulivyo ni wewe, ukiamua kubadilika ni wewe. Kwenye kitabu cha Mithali 18 ule mstari wa 21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa cha mtu. Tamka neno juu ya kinywa chako. Unaweza ukaumba uzima, unaweza ukaumba mauti. Tamka uzima kwenye kinywa chako. Sheke rapo repoko rando ropo shando ropo koria mando ropo sheke rekoria manto repa shando. Hakuna mtu atakuja kuabudu kwa niaba yako. Huo uzito wa kitu unachopitia ni wewe unayejua. Hakuna mtu anajua uzito wa kitu unachopitia. Mimi natamani milango yangu ya uchumi ifunguke. Shando repo rando ropo shaka mando ropo mande ropoko. Natamani uchumi wangu ubadilike, usibaki kama jinsi ulivyo. Nikiambiwa sadaka ya ujenzi, nikiambiwa kutoa milioni 10, milioni 20, milioni 50, nisione tabu. Natamani uchumi wangu ubadilike. Tamka tu, tamka tu. Sharabahande rapakoria. Kuna mambo Mungu anaachilia, anatoa mawazo mapya ya biashara kwenye uwepo wake. Shakata ya mando repoko ramanto koria manda. Anatoa mawazo mapya, anatoa ramani, anatoa maelekezo mapya. Maana Mungu huwa anasema katikati ya uwepo wake. Shakataya mando ropo reko tamanto shando ropo ariamando ropo kosheke repo koria. Usikate, usikate. Sharabahante kesekeria. Usikate, endelea tu, endelea, usiache. Usiache. Daudi anasema natamani kukaa kwenye uwepo wake, autazame uzuri wake. Kuna uzuri kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna uzuri sio wa kawaida kukaa kwenye uwepo wa Mungu. There is a certain beauty ambayo huwezi kuelezea kwa mtu mwingine. There is a beauty. Keep on gazing, keep on gazing, keep on gazing. Endelea tu kutazama msalaba. Hilo tatizo ulilo nalo sio kubwa zaidi ya Mungu ambaye tunamtamka mahali hapa. Shakata ya mando rapakoria ariamanto koria repa shakataya mando ropokoria. Naomba kama yale maombi ambayo Yehoshafati aliomba akasema, ee Bwana Mungu wa baba zetu, wewe uliye Mungu wa mbinguni, si wewe uliye Mungu wa mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Ee Mungu si wewe, e Mungu wetu uliyefukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukawapa uzao wako Ibrahim rafiki yako hata milele? Si wewe Bwana? Nao walikaa humo wakakujengea patakatifu, na jina lako humo, na jina lako humo, patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, ukija upanga, ikija hukumu, ikija tauni, ikija njaa, na nyumba hii itakaa mbele zako Bwana, maana jina lako lipo katika nyumba hii, na tukikulilia shida zetu, nao utasikia na kuokoa. Tukikulilia shida zetu utatusikia na kuokoa. Mwambie tu Bwana kile ambacho unasikia. Mwambie tu Bwana, wewe ni chanzo cha uhai na kwa Yes. Endelea tu kuabudu hapo. Tuna dakika tu chache, endelea tu kuabudu. Hakikisha mawazo yako hayapotei, usishangae mtu. Fumba macho ili uendelee kutafakari ukuu wa Mungu. Wengine wame bodaboda ila hatukuvunjika miguu. Mimi ni shuhuda mmojawapo. Mwezi tu uliopita ajali ya bodaboda haikunivunja miguu. Ndio muda wa kumwambia Mungu tunakuabudu. Yes. Yes, Lord. Ndiye chanzo cha uhai wetu. Kama uhai ungetolewa na wanachukia. Shakata yamani. Yes, Lord.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu,
Endelea tu kutamka aliye chanzo cha uhai wako, chanzo cha biashara yako. Biashara yako ikiwa chanzo chake kinatoka kwa Mungu haiwezi kukauka. Ni kama ile mito minne iliyokuwa inatoka kwenye ile bustani ya Eden, haitaweza kukauka. Haitaweza kukauka Mungu akiwa chanzo cha kazi yako. Endelea tu kutamka kwa maneno ya kinywa chako kwamba Bwana, ninakutambua kama wewe chanzo kwenye kazi yangu, wewe ni chanzo. Mwambie tu Bwana, wewe ni chanzo. Natamka uzima. Kuna wengine biashara zinazaliwa hapa kwa sababu watahitaji kufanya biashara ili tuendelee kumalizia jengo lenye utukufu mkubwa wa Mungu. Wengine mawazo ya biashara yanazaliwa, wengine wanaponywa mahali hapa kwenye uwepo wa Mungu. Sio mtu akuwekee mikono, lakini uwepo wa Mungu unaweza ukakuganga. Uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anasema anaweza kuhuisha hata miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Usitegemee mpaka uwekewe mikono. Kaa tu kwenye uwepo wa Mungu, jiachilie. Kuna watu ambao wana addictions mbalimbali. Kuna mwingine ni Mkristo lakini ameshindwa tu kuacha kitu kidogo tu kinaitwa pombe, ameshindwa kuacha. Wengine wanavuta sigara kwa siri. Ichukie hiyo hali, ikatae. Ichukie hiyo hali. Kila dhambi ambayo inakuja kwenye mwili wako haishii tu kumkasirisha Mungu, lakini inaharibu hata hilo hekalu lako ambalo Mungu anasema ni hekalu lake takatifu. Ichukie tu. Kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukaikataa. Kama ni kiu ya sigara, kama ni kiu ya pombe, ulikuwa unakunywa kwa siri, tunajua kwamba ni Mkristo au tunajua ni mzee wa kanisa, lakini ukijificha peke yako hupendi, lakini unashangaa tu hiyo kiu inakuja. Ikiwa ni chanzo, naomba mbele za Mungu ya kwamba mito ya maji ibubujike ndani yako. Shata pakori. Nenda tu mbele za Mungu. Karaba shakata ya mama. Mwambie chochote, kifungo chochote, milango ya gereza ifunguke. Hiyo gereza iliyolishika kwa muda mrefu ni kwenye uchumi, mwambie ifunguke. Tamka tu, usikae kimya. Hakuna kusifu na kuabudu ambako hakuna maombi ndani yako. Usikae kimya. Shata pakosi akata. Harapakoria manta kasi adamai. Repo shando ropo koria. Rapa shanda rapa koria. Mungu anatafuta kizazi ambacho kinatafuta uso wake. Sawa sawa na Zaburi ile 24. Anasema hiki ndicho kizazi cha wanitafutao. Hiki ndicho kizazi cha Yakobo, the Jacob's generation. Hichi ndicho kizazi cha Yakobo cha wanitafutao uso wangu. Unatafuta nini unapokuja mbele za Mungu? Tafuta uso wake. Tafuta uso wake, na nuru za uso wake zikikuangazia, hautaogopa mabaya yanapokujilia. Watakapochimba mashimo, watatumbukia wenyewe. Watakapotafuta ufukuzwe kazi, watafukuzwa kazi huku ukipandishwa cheo. Shakataya manta mando ropo koria repo shakataya. Wanaotafuta kuua huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani yako, watatangulia wenyewe kabla hawajakutanguliza wewe, kwa sababu tu umekaa kwenye uwepo wa Mungu ambao unakabidhi vita yako inakuwa ni vita ya kwake. Shando ropo reko shakataya mando ropo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeendelea kukaza hapo ya kwamba Mungu, natamani uwepo wako utembee na mimi, hata wanaponiona waone utisho wako ukitembea na mimi, waone utisho wako ukitembea na mimi, kama vile Musa alivyokaa na wewe siku nyingi akaweka utaji, kwa sababu sura yake ilikuwa iking'aa kama vile sura ya Yesu ilivyokuwa iking'aa. Mwambie tu Mungu, natamani uwepo wako, hata bosi wangu kazini asinisumbue, wafanyakazi wenzangu watakapotengeneza fitina ya majungu watatangulia kuondoka wao, wakati mimi nikipandishwa cheo. Shakataya mantokoria manda repa sheketa repoko ramando ropo shekete ripokoria manto. Waliotamani huduma yangu ife watashangaa tu ninaenda hatua kwa hatua, ninaenda hatua kwa hatua, haitaishia mahali hapa. Ninaenda mkoa kwa mkoa, ninaenda taifa kwa taifa. Shakataya mantokoria repokoria repo sheke ripokoria manto arima mantoko arepo sheke rendo ropo ariapa kosheke rekapa arianto koria repo shando repoko ripo sheke. Kanisa la Moravian ni kanisa ambalo limezaliwa kwenye maombi. Ndio kanisa pekee ambalo watu walikaa kwenye maombi zaidi ya miaka 100. Ilipofika tarehe 13 Agosti mwaka 1727 walipokuwa wanashiriki meza ya Bwana, Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Ndio kanisa pekee baada ya Matendo ya Mitume kushukiwa na Roho Mtakatifu, physical representation. Moravian yuko wapi? Bwana anakutafuta urudi kwenye asili yako. Shakataya manto repoko rendo ropo.
Ripakoria, hiyo misingi iliyojishikilia kwa muda mrefu ya kwamba mtaimba lakini hamtaomba, tunavunja hiyo misingi. Wale wanafunzi walipokuwa wakiomba kwenye ile Matendo sura ya 4, wanasema mahali pale pakatikiswa, mahali pale pakatikiswa. Na kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwa sababu anapoomba namna hiyo anasema there is a tremendous power which is available and a dynamic in its working, and dynamic in its working. Kuna nguvu ya kipekee inayozaliwa inayoweza kutikisa misingi iliyoharibiwa ya Moravian, iliyoharibiwa ya Moravian. Anasema kwenye ile Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Sayuni, Bwana amekuchagua siku ya leo kutengeneza lango jipya na msimu mpya kwa kanisa la Moravian. Wa Moravian wakikaa kwenye ibada wataomba shakataya manto rekoto ripa sheke ramando ropo ripoko. Hawatachoka ibada, hawatakuwa wachovu kwenye ibada. Wataikumbuka siku ya Sabato, wataitenga kwa ajili ya Bwana, wataitenga kwa ajili ya Bwana. Wataikumbuka siku ya Sabato, wataitenga kwa ajili ya Bwana. Hawatasema tumechoshwa na ibada ndefu. Watapewa stamina ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Shakataya mantoko ripa sheke mantokoria repo sheke. Tunafungua hayo malango shambari arina manto arepoko aripo sheke. Tunafungua hayo malango ya msimu mpya kwenye kanisa la Moravian kutokea kwenye madhabahu ya Sayuni. Shando aripoko repo sheke. Watu wengine watatoka huko watakuja kujifunza mahali hapa Sayuni, watasema mmefanyaje? Tutawaambia ni uwepo wa Bwana umetutembelea. Shako aripoko repo sheke mantokoria amando aripo shaka mantokoria ripo sheke. Moravian, utarudi kwenye asili yako ya kupenda neno, ya kukaa kwenye neno kila siku. Shakoto ripoko rimantoko, ya kukaa kwenye maombi zaidi ya miaka 100. Shando ripo sheke. Ule uchovu wa kukaa kwenye maombi, uchovu wa kukaa kwenye neno. Umesema mkikaa kwenye neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, na mkijua hiyo kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Shando repo arima mantoko repo sheke mando ropo. Sayuni hautakuwa kawaida, kutembea kwako hakutakuwa kawaida. Watatokea watu ambao wanakaa kwenye uwepo wa Mungu, kama yule nabii Hana binti Fanueli aliyekaa miaka 84 akiomba kwa ajili ya Yesu atokee. Shando ropo akari kungoja uamsho, kuomba kwa ajili ya uamsho kwenye madhabahu ya Sayuni, kwenye madhabahu ya Sayuni. Shakataya mantokoria. Mungu atakupa kuimiliki Bunju, Mungu atakupa kuimiliki Tegeta, Mungu akupa kuimiliki Dar es Salaam. Shakataya manto arina mando ropo. Watu watatoka sehemu mbalimbali wakisema tunatamani tukamuone Mungu wao. Shando repo arina mantoko ripo shaka mando ropo ripoko. Hiyo nguvu iachiliwe ndani yako, nguvu ya kuomba, nguvu ya kukaa kwenye neno iachiliwe ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Niwe mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, ni wewe Bwana, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, ni wewe Bwana. Can you try it? Can you try it? Mfalme. Yes.
Vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu atakapita. Inukeni enyi malango ya Sayuni. Mungu anataka kujitwalia utukufu. Inukeni enyi malango ya Sayuni. Bwana mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, ndiye mfalme wa utukufu, ndiye mfalme wa utukufu. Tukiwa kwenye uwepo wa Mungu, endelea tu kuomba.
Kwenye kiti cha